Nataka kuzungumzia mambo ya gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya. Ya kwamba mimi nataka kuambia Waluhya, nataka kuwaomba ya kwamba msipochanuka na msipojua ya kwamba wakati imefika nyinyi wenyewe mchaguliwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya, mtazidi kutumika kama chombo ya kufanya maandamano na wengine kutajirika. Ya kwamba wakati huu ni mwema kwenu. Kama Central Kenya jinsi inasemekana kwamba wako nyuma ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, msimame nyinyi kama Waluhya, msupport kijana wenu ili mulete mageuzi ya maendeleo na masuala ya uchumi katika maeneo yenu. Kwa sababu Kenya ama nchi inajengwa na rasilimali. Msipokuwa na watu ambao wanatetea rasilimali yenu, mnafanya kazi bure. Tumeona Mudavadi amekuwa naibu rais wakati wa serikali wa Daniel Toroitich arap Moi. Hakuna kitu alisaidia Waluhya. Tumeona Wetangula amekuwa waziri wa foreign affairs, hajasaidia Waluhya. The same same hiyo docket amepewa sena tena leo Musa Mudavadi. Mudavadi the interior ndio sijui prime, sijui cabinet, sijui cabinet, sijui what, ndio huwa waziri wa foreign affairs, waziri wa kigeni. Lakini bado tatizo ya wale watu inakumbwa kule Vihiga bado zimezidi. So mimi naomba Waluhya, wakati imefika, kama Milima Kenya wamekubali kuwasaidia nyinyi kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, msimame nyuma ya kijana wenu George Natembeya, kwa sababu Natembeya kila kuchao anazungumuza kuhusu tatizo ya Mluhya. Azungumuzi kwa tatizo lake. Ni jamaa ashashiba. So mtu ambaye anazungumuza on behalf chama yake, huyu ni mtu ambaye anataka utajiri. So mkisikiza mazungumzo ya George Natembeya, ni jamaa anazungumza on behalf jamii yake. Tusimame pamoja tutetee wale ambao wanachapa kazi kama George Natembeya na viongozi wengine ambao wanafanya kazi. Na hata Wakisii, ukiona tajiri wenye wako na Kisii, Nyachae ndiye alileta. Haikuwa kitu yake ndiye alileta. Nyachae ndiye alipigania Wakisii, Wakisii wakapata mali. Central Kenya ambao wanasemekana wa kabila, walipigania wao na viongozi wao wakakuwa na mali. Sisi ambao tunadanganywa viongozi wetu hawana kabila, tuko na maskini.
Nyachae alisaliti Raila.
Alisaliti Raila lakini Wakisii ni tajiri. Hiyo ndio faida. So wakati unaongea, unaongea na fact. Ukienda leo Kisumu, nuende Kisii town, uende saa 6 usiku Kisumu, nuende saa 6 Kisii, utapata difference ya kwamba utapata ya kwamba Kisii kila kitu iko sawa, biashara inaendelea. Ukienda Kisumu utapata kuna vitu iendelee. So lazima tu ukikuja kwa meza una compare vitu ambayo inafanya kazi.
Uliza hiyo swali. Si order, order, order.
Asante sana Mr.
Order, order.
Asante sana Mr. Speaker.
Order, order.
Mimi kama Mos.
Order, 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 order. Order, order, order.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi kama Mos sitoki Kisumu, natoka Siaya. Oh, lakini Kisii pia nimeenda. Kisumu pia wanapitia. Mr. Speaker, Luo Nyanza mzima hakuna penye tunaweza unganisha sijui na Kisumu, Nyanza mzima. Ukiangalia Siaya, Homa Bay, Migori, ongeza Kisii, Nyamira, hakuna yenye kuna milio kushinda Kisumu, Mr. Speaker. Maybe aendagi nyumbani nasema Kisii.
Kisii huwezi compare na nini? Na
Mheshimiwa Spika, unajua kuna sometimes siwezi defend kwa sababu natoka Jaluoni, kwa sababu mambo ya ujinga na hooliganism. Na defend ile vitu ambayo ukienda una confirm. Ukifika saa 6 unaweza kosa matatu Kisii, Kisumu. Lakini Kisii huwezi kosa matatu. Hizo ndio vitu ninazungumzia. Sizungumzie kwa ukubwa ama upana wa Kisumu na Kisii. So na mambo ya mataa tunaongea mambo ya business.
Swali. Order, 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 order.
Mambo ya biashara.
Order, order.
Simuelewane man kuanzia leo mwanzo mpaka saa moja.
Watu wa Kisumu wanapenda kufanya biashara mchana, usiku wanalala.
640 ni kidogo sana. Oya watu wa media.
Wakisii wanafanya usiku. Unajua Wakisii.
Mwelewane bana, ikuwe ni ona muda. Mwelewane hata ikuwe ni saa moja bana. 640 ni kidogo sana. Sawa?
Order, order.
Sawa. Oya. Sawa.
Ningependa kuambia honorable member kwenye floor kumkumbusha kuwa yeye anatoka Migori na njia ya kwenda Migori haipitii Kisumu. Sasa huwa hapiti Kisumu, ndio maana anasema Kisumu hakuna maendeleo. Anapitia njia tofauti.
We unapita tu na ukai.
Order.
Watu wa Homa Bay.
Homa Bay pia hupiti Kisumu.
Ai, dakika yangu sijaipea baba.
Dakika moja.
Mheshimiwa Spika,
Order, order, order.
Kisumu
Order, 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 order.
Mheshimiwa Spika, haya mambo zote ambayo nimesikia wewe pia unachangia na wewe ndio unachangia hooliganism katika hii nyumba ya bunge la mwananchi. Kwa sababu una support hooliganism ndani ya nyumba, pia unasema kwamba Wakisii wachao wanafanya biashara usiku. Hiyo ni hooliganism.
Ah, sijasema, nimesema watu wa order, order, order member.
Apologize Mheshimiwa Spika.
Nimesema kwamba watu wa Kisumu wanafanya biashara mchana, Wakisii wanafanya usiku.
Usiku ni umbwa, malaya na wachawi.
Kama si wewe wa media,
Hivyo ndio nimesema.
Thank you Mheshimiwa Spika.
Yes.
Usiku ni saa ya polisi na mwizi na malaya.
Bwana Spika.
You want to see media people standing.
Bwana Spika.
Tafadhali.
Bwana Spika, wenye wapendi maendeleo tunasikia kwamba jambazi sijui mambo ya polisi na waizi.
Order, order, order. Malizia.
Mheshimiwa Spika, mtu amesema kwamba Kisii ina nini? Tunaweza kuwa na jina kwamba Kisumu ni city. Je, kuna biashara gani ambayo inafanywa vizuri? Ukienda Kisii kuna some place ama banks, unapata kwamba kuna banks zingine haiko Kisumu lakini ziko Kisii. Kwa sababu terms zile maendeleo ama biashara ambayo inafanywa kule ndani.
Kama gani? Kama gani?
So Mheshimiwa Spika, hata hii Kisumu ambayo unataja, Mheshimiwa Spika, hii Kisumu unataja, ndio maana nasema hii Kisumu ambayo watu wengine wanajaribu kudefend, chakula ambayo inakulwa Kisumu inatoka Kisii.
Order, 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 order. Wewe ndio umetaja Kisumu.
So hizi ndio vitu ninajaribu kuzungumzia. Hizo ni vitu mingi ambayo inatoka wapi? Kisii County na inaenda Kisumu. So nasema kwamba kuna mada kadha wa kadha ambayo imetolewa hapa, na nataka nizungumze kuhusu mambo ya chama ama kiongozi.
Order, order, order.
Nataka kusema kwamba nitakubaliana na mtu ambaye ameleta mada ya chama, na si watu wote ambao wako ODM ambao ni wabaya, kuna wachache ambao ni wazuri. Ya kwamba ukiangalia mbunge wa
Ai.
nini,
Wewe. Karibu nitoke mbio.
Mheshimiwa, protect mimi mheshimiwa. So ukiangalia kama mbunge wa Ugenya David Ochieng, ya kwamba ni jamaa ambaye ako na chama chake na amechaguliwa mara mbili Mheshimiwa Spika, kwa sababu yale mambo ambayo anafanyia wana Ugenya constituency, ya kwamba tumetambua kwamba chama cha ODM imechangia umaskini sana Luo Nyanza, na imechangia masuala ya kuchagua viongozi wenye wafanyi kazi, kwa sababu huwa wanaamini ya kwamba wakishapewa tiketi na mwenye chama, sasa mwenye chama ndiye atawalinda. So nataka kusema kwamba tuache kuchagua chama, tuchague viongozi wanayefanya kazi, viongozi wanayefanya matakwa ya wananchi, sio viongozi wanayefanya matakwa ya viongozi. So nitaungana na wale wanasema kwamba ODM ndio chanzo kubwa kukuwa na mambo ya tatizo kule Luo Nyanza, ya kwamba hawana time ya kufanya maendeleo, kile wako na time ya kuondoa katika wengine katika kwenye nafasi ya uongozi. Kama juzi tulishuhudia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akibandoliwa kwa sababu nguvu zao ni chama ya ubabe. So lazima uache mambo ya kuchagua chama, chagua yule mtu ambaye atakufaidi kama mpiga kura, kama Shakir Sabir. Hao ndio watu wanataka kuona ya kwamba watu ambao wanatetea mwananchi wa kawaida without chama anachaguliwa. Jambo la